You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Ruto kupigiwa Uhuru, Raila kupigiwa Uhuru na simu. Mimi nauliza 92 ni Uhuru ndio amemtuma? Hiyo ni number one. 2017 wakati wa Kibaki Uhuru ndio amemtuma? So kwa hivyo mimi nasema President Uhuru Kenyatta alitufanyia kazi vizuri wakati alikuwa uongozini. Tumpatie ile heshima yake, apumzike nyumbani. Na sisi hatutaki Rais Uhuru Kenyatta atoke mambo ya siasa. He is still young. Ako na nguvu na ako na wisdom ya kutusaidia sisi kama Wakenya. So kwa hivyo ukisema Uhuru aondoke kwa siasa, aende wapi na yeye ni mwanasiasa? Na in fact amesomea political science. So ile elimu yake inaweza tusaidia. Yeye bado hajafika wakati wa kuwa retired. In fact hata tungefanya before 2017 tungebadilisha hiyo katiba. Tungesema now that Uhuru is young kidogo, tungeongeza another 5 years. Ingekuwa mzuri zaidi, maanake mahali sahii nchi Uhuru angetuachia, alituachia, kama tungekuwa tunaendelea mtu kama yeye, by now Kenya sasa hatungekuwa Afrika, tungekuwa na class ingine. Mimi na support President Uhuru Kenyatta 100 kwa 100, abaki siasa, awe chairman wa Azimio na awe party leader wa Jubilee Party of Kenya, na atoke nje na atoe maelekeo. Lakini sasa shida ni kwamba ni Wakenya. Hata 2022 aliwaeleza mfanye hivi, mkakataa. Na amewaambia baada ya miezi 3 mtalia kwangu na sitawasaidia. Saa hizi wanalia ama walii? So kwa hivyo Wakenya pia lazima tuangalie mambo ingine. Unaambiwa kitu ufanye, hii kitu ni kibaya, wachana naye, usikii. Unaambiwa hii kitu ni mzuri, chukua, unakataa. Sasa saa hii mahali imefika sasa tena mnaenda kumtafuta President Uhuru Kenyatta. Uhuru wacha apumzike kidogo. Nina uhakika before 2027 atatoa sauti yake na mahali atatuambia mkikosea sasa, ndio baadaye mnasema tena Dida anaenda kutafuta Uhuru, party leader wa nani, wa chairman wa Azimio. Hapana, time has come now. Wakenya nyinyi mshajionea. Uhuru hakuwa anataka Raila kama Uhuru. Uhuru alikuwa ana mean Kenya well. But now that tuko na rais kwa mamlakani, na njia ya kutoa ni kupiga kura. Na waomba Gen Z na wale ambayo wanalalamika wanasema Raila na Ruto wameshikana, ngojeni 2027, chukueni kura, mpigie kura Kalonzo Musyoka, ndio atakuja kuokoa. So kwa hivyo mimi nawaomba hii mambo ya fujo na vurugu tuachane nazo. Kitu muhimu, mtu ambaye anaweza make decision kwa miaka 5, tutakuwa na chance siku moja, na hiyo itakuwa tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. So kwa hivyo hiyo siku, na kama wewe hujui kupiga kura na uko hapa Changamwe, 2 days to election, njoo kwangu, nitakuandikia majina wale ambayo utawapigia kura na utakuja kuregret. Yeah. Kwa sababu 2022 niliwaambia, President Uhuru Kenyatta amewaambia hapa next, ukiangalia kuna ile flyover Changamwe mpaka Kibarani. Zamani kutoka town kufika Changamwe ilikuwa almost 2 hours. Sasa hii ni less than 7 minutes. Kweli au mwongo? Lakini mlikuwa mliambia mpigie kura hapa mkakataa. Sasa hii tena mnanituma niende nitafute Uhuru ya kazi gani? Mkitaka Uhuru vile amesema, angalieni kwa clips zake ya zamani, ingia kwa YouTube. Ile Uhuru mahali amewaambia bado yeye yuko pale. Nikimalizia hii mambo ya Madam Kawira Mwangaza na Meru. Kawira Mwangaza yule mama amejaribu, na naona hiyo siasa ya Meru pia kidogo, Wakenya wengi tumekuwa kidogo, imekuwa ngumu, hatuwezi waelewa. Mpaka mahakama, ni mahakama ama ni jaji amesema iende iangalie mambo hiyo Meru. Sasa Njuri Ncheke sasa imeingia dunia ingine sasa. So kwa sasa Meru County nimeona MCA pia ameresign mmoja, amesema wacha tuende uchaguzi tena kwa wananchi, lakini ni vyema Hata mama aseme hakuna haja ya kuenda kule kwa kuimpeachiwa. Wananchi tu wachukue makaratasi wajaze, hii Meru County ifunjuliwe, ndio watu waende uchaguzi fresh kuanzia MCA mpaka governor. Hakuna haja ya kila wakati badala ya kufanyia watu kazi, watu wako kotini wakifanya nani petition yao, ama kila wakati senate ndio wanakaa wanapoteza muda ya senators. Jambo kuwa hata ukiangalia bunge la kitaifa ya Kenya, Kenya hatuna wabunge, bale tu ni jengo tu imeandikwa bale, imewekwa viti red na watu wanafanana binadamu ndio wanakaa bale. So kwa hivyo hata wabunge wetu hatuna imani na wao, kwa sababu walisema finance bill walipitisha na fujo, na wakati rais amesema hii si mzuri, mimi nitatupilia mbali, walikuwa na wao wakampigia makofi. Inamaanisha sasa Kenya hatuna bunge la kitaifa ambayo inaweza kuangalia maslahi ya wananchi. So watu wa Meru pia ama MCAs wa Meru wange cool down kidogo, 2027 sio mbali, na mimi nina uhakika unless siasa mbaya itumike, Mama Kawira iimpeachiwe ndio akosekane jina lake kwa ballot box, lakini kama mama atakuwa kwa ballot 2027, wale MCA walikuwa anawaharass wa mama hawatarudi katika hiyo kiti. Mimi nilienda juzi Meru na nikasikiza vile ground wananchi wanasema nini. Jambo kwa sikuenda kwa siasa, nimeenda kazi. Nina uhakika vile wananchi wanaongea, wanasema 2027 ingekuwa kesho, hawa MCAs hawangerudi hata moja. Nikimalizia mimi nasema Wakenya, now time has come. Mshaona 2 years and a half ya uongozi ya UDA, na wale wanakubaliana na wao ni well and good, ni demokrasia, na wale wengine pia wako na different opinion, sheria pia inawaruhusu. Mimi nawaomba vijana, tuko hapa jobless na vijana wako wengi, na hiyo kitu yote inaleta uongozi mbaya. Mkitaka muajiriwe kazi, mkitaka hospitalini iwe na dawa. Next week nimeona leo taarifa ya habari, walimu wametangaza mgomo. Mkitaka watoto wenu wasome, mchukue kura, na 2027 ikifika, mpigieni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura. Chapter ya umaskini itakuwa closed Kenya. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker,